Mr. Mwanya. Inakuwaje?
Shwari kwema?
Nyama?
Mnyama kabisa.
Kwanza umependeza sana mzee wangu, hongera.
Shukrani sana, shukrani.
Miaka 10 anniversary ya Cutting Master. Cutting Master mwana wao yule, na kuonaga unaenda kunyoa sana pale. Unajua hata mambo zake nini ambavyo anazifanya huko nje na ushikaji wenu. Unamwambia nini miaka 10?
Miaka 10 of course ni anastahili pongezi kwa sababu lazima tujue hii ni anniversary, hii ni ya Dar es Salaam ujue. Kuna anniversary za Iringa, kuna anniversary za Njombe, kuna anniversary za Kibaigwa. Sawa, huko wanatoboa hadi yani huko kijijini ukikamata mwanamke huko miaka 30, miaka 50 watu wanatoboa. Lakini Dar es Salaam mwaka mmoja yenyewe inakuwa mzozo kwa Dar es Salaam. Kwa mtu anavyokuwa na anniversary ya miaka 10 alafu ni Dar es Salaam na maisha yao yote ni Dar es Salaam na biashara yake yenyewe ndio ile migogoro kibao wa chumba nini, huyu mtu anastahili pongezi. Mimi sio mtu wa kuhudhuria eti harusi, sijui eti watu wana yani watu eti watu yani watu ni kama wanawaambia watu kwamba bwana sisi tunalaga pamoja au tunaenda kulala pamoja afu mimi nikakaa nikawaangalia. Sio kweli. Lakini nime be inspired kwa sababu ya aina ya mahusiano haya yaliyopo Dar es Salaam na yametimiza miaka 10. Pamoja na kwamba ni mwanangu lakini tukio lake lina uzito mkubwa sana. Kwa hiyo nimeona kabisa siwezi kukaa nyumbani, siwezi kulala nyumbani, lazima nije nimwangalie mwanangu, nimsupport. The time yeye mwenyewe amehitaji support kutoka kwangu, nikasema lazima nijitoe.
Kumbe kwa kusema hivyo unathibitisha kwamba kufikisha miaka 10 kwenye ndoa kwa hapa Dar es Salaam sio
Kwa Dar es Salaam sio mchezo, miaka 10 bro. Miaka 2 Dar es Salaam kabisa unakaa na mtoto wa mtu, hamna migogoro, mnaishi pamoja, sio mchezo. Miaka 10 huyo mtu anastahili pongezi kubwa sana. Kajitahidi. Unakaa na kiumbe yani unakiambia hivi usipige kelele kicheni kinapiga kelele. Amka asubuhi sijui ushe vyombo. Yani mambo ni mengi. Miaka 10. Miaka 10 maana yake siku 365 mara 10, siku 3600. Unaishi na kiumbe cha mtu siku 3600. Mamalia, kiumbe hai hicho, kinapumua, kinakula, kinataka sijui kusuka. Oh, unaweza.
bado familia.
Oho.
Watoto wajaenda shule.
Yaani sio poa, anastahili pongezi kubwa sana mchizi. Yeah.
Miaka 10 utaifikisha wewe sasa wewe, kwa sababu wewe haukuwa Dar, umekuja Dar, mapenzi yako pia utaanzishia Dar, makazi Dar, kazi Dar. Miaka 10 wewe ya ndoa
Mimi saizi mimi nina mwaka mmoja. Mungu akijalia kwenye mahusiano yangu.
kwenye ndoa yako.
Mungu akijalia yule binti akawa na usikivu. Maana mapenzi ni kusikilizana. Mimi najua tu hawa sio kwamba Cutting Master alikuwa labda na mahela au ana nini. Mimi natumaini tu mwanamke huyo ni msikivu. Bwana kazini huko bwana sijui video fulani zimenaniliu zimeonekana huko na mwanamke, bwana yule ni kazi, mwanamke kasikia vimeendelea. Kwa hiyo mwanamke ambaye niliye naye kama akiwa na usikivu, huu ni mwaka mmoja. Mimi najua tu huu mbona Cutting Master mbona huyu haniwezi bwana huyo. Miaka 10. Mimi nitapiga 20 30 yani chapo. Mbona nitawaita utakuja kunioja wewe mwenyewe.
Yako ni mwenyewe.
Miaka 20 nitawaita, anniversary ya miaka 10 na 20 30 ya kwangu mimi nitawaita.
Sawa, kwa hiyo unamwambiaje yule kijana ambaye yupo mkoani atamani kuja Dar, aanzishe maisha yake hapa na mahusiano kama hivyo unavyoyaona anavyosumbua kama unavyosema. Unamwambiaje ambaye yuko Mbinde huko?
Yani waelewe kabisa kwamba kuna utofauti mkubwa sana mahusiano ya Dar es Salaam na mahusiano ya huko kwao. Sipo hapa kuwadhihaki ila ni anawaambia tu mahusiano ya Dar es Salaam ni very complicated. Yani ni kisanga yani. Umeona? Yani kuvumiliana, kuchukuliana, kupendana kweli kwa muda mrefu ni tofauti na kule kwao. Kule kwao ni akishatoa ng'ombe tu kamaliza. Binti anakaa nyumbani afanye lolote. Wameamka asubuhi wamepata mahindi mawili wanaishi bila migogoro yoyote. Tofauti na huku. Huku una hiyo 100,000 kwa siku utoboi. Siku moja mtu mwenye mahusiano siku moja anaacha nyumbani 100,000 wanaweza? So huku watch mahindi bro, watch maharage kibaba kimoja. Wajue tu kuna hiyo tofauti.
ST Bongo, nyumbani kwanza.